It's not me who, because I said it, made it happen. It happened because he believed. God looked at his faith. Akasema, this guy is a believer, so because he has believed, it must come to happen as he has believed. Hey. Nataka kuwapeleka direct dimension nyingine. Mutoke kwenye dimension za hawa matapeli wa kuombea watu. Unaombewa, unaambiwa imetendeka. Ile imani ulionayo ndani yako ndio inafanya lile jambo litendeke, sababu Mungu anaangalia una imani gani. Je, unaamini au huamini? Si yule amesema, ni wewe uliambiwa. Sasa yule aliyesema hahitaji imani. Sasa yeye amesema, si imeisha. Aliyebaki na shida ni wewe uliambiwa. Utaamini au uamini? Hey. Jamani, wanaipata au muipate? Si Yesu Kristo mwenyewe hakusema kwa imani yangu wewe umepona. Hakuna siku aliambia mtu sababu mimi nimeamini wewe umepona. Kwa imani yako umepona. Hey. Sasa wewe unataka imani yangu ifanye kazi kwako. Yafanya kazi kwangu. Hey, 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 hey. Hey. Umesikia? Imani inayofanya kazi ni yako, ile iko ndani yako. Mimi nitakwambia, lakini wewe ndio utakayeamini. Mimi nimemaliza, sababu nimesema, sababu naamini. Hey. Umesikia? Nimesema sababu mimi naamini. Je, wewe umeamini? Mtu akuambia umeokoka, hujaokoka. Hata aseme mara 100, umeokoka wewe. Sema hii nyumba yangu, mimi leo, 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 umalize, hujaokoka bado. Kwa sababu tunaokolewa kwa neema kupitia kwa njia ya imani. All right. Praise be to God. Shida tuliyoko nayo ni moja. Ukipona kwa njia ya imani, rudi aliyekupatia ile neno la imani, umwambie asante kwa neno la imani. Oh-oh. Ili umtie morali ya kuendelea kuongea neno la imani. Ukinyamaza nalo, atajuaje, atapataje morali ya kuendelea? Ataanza kuwa muoga, aseme nikisema hii haifanyiki, maana siambiwi. Kuja useme, sema ile kitu imetendeka. Oh. Hiyo ndio maana ya ushuhuda. Haikuhusu wewe ushuhuda, inahusu wale na shuhuda, yule ambaye alihusika na lile jambo. All right? Ni mhusika. Wacha nikwambie, sasa ushuhuda umetoa hapa leo au kuhusu wewe au mwanao tena, unamuhusu Faith aliyefanya. Kwa hivyo ni muhimu sana yeye ajue imefanyika, ili kesho pia akifanya afanye na moyo safi, akijua ile nilifanya ilifanya na hii pia itafanya. Wewe wanizimia, ukinizimia wajizimia mwenyewe. Yeah. Tunakwambia kama jana nilipopata hizo sifa za huko, watashangaa sasa. Nitakuwa nikiwaambia mambo ambayo hawajawahi kusikia tena, kwa sababu najua sasa wananisikiza. Yeah. Wananisikiza. Usiwaonyeshe kama wananisikiza. Wameambiwa kwamba sasa nikiambia mtu chochote neno la Mungu, nitamwambia bila uoga, sababu najua kwamba wanasikiza na wanasikia kwamba yafanyika. Yafanyika. Praise be to God. Lakini sasa wewe unaogopa, wewe umekaa na watu huwezi sema. Na kwanza hapa pagumu. Hapa kwetu pagumu kama mawe. Ujue useme usiseme, because hata iliyompata hasemi.
Ni siri yake. Siri yako na nani? Hapana. Mungu atukuzwe. Sasa huyu alipokuwa akiongea brother hapa kuhusu Faith, wewe ulifurahi, lakini aliyetukuka ni Mungu. Akasema ni mimi na kamtoto kangu hapo kanaitwa Faith. Na kamtoto kangu kanaitwa Faith. Kalifanya kazi ya ambayo ndio mimi nilikuwa nafaa kufanya, kakaifanya. Sasa unajua Mungu anafurahi sana. Lakini hapa ni nikisema nitachekelewa. Chekelewa nani? Chekelewa tu. Hala. Tangu niwaambie mimi nilikuwa nizaliwa na shimo moyoni. Mungu alifurahi sana nilipowaambia. Ndio sababu kansa ilipokuja akaiondoa. Nasema huyu jamaa nikiondoa atasema tena. Atasema tena. Vile yeye amezoea kusema, atasema. Lakini wewe kama hujazoea kusema, itakuua. Sasa akuponya nini na useme? Katika wale, sikizeni, katika wale 10 walienda wakiwa na ukoma. Wakaambiwa endeni mkajionye. Wajua hawakupona. Hawakupona. Aliyerudi peke yake ndiye aliambiwa sasa umepona. Someni. Ndiye aliambiwa sasa umepona. Wale 9 walienda wakajionyesha, lakini mambo yao yaliwarudia vile vile. Na mtoto amewaambia hapa leo. Mtoto mdogo ameambia kutii. Amewaambia hapa. Sio kuja kanisani ni kutii. Kama hawa ndio ufalme wa mbinguni ni wao. Na wameanza kuonyesha kwamba ufalme wa mbinguni ni wao. Sababu hata wao wanasoma, nyinyi hamsomi. Wanasoma neno la Mungu, nyinyi hamsomi mpaka mshikwe koo. Hao washikwe koo, wachukua microphone pale. Psalms. Hata kama imepotea, asema Mungu wewe ndiye Mungu. Tosha hiyo. Amesema Mungu hataki passage yote, ataka pale pana muhusu. Pale anatajwa. Hiyo ndio inamuhusu. Ile ingine ni maandiko yenu. Lakini pale ndio nimemwambia pale muacheni, ashataja. My Lord, you are my God. Bas kuisha. Hapo ndio Mungu anataka. Ile ingine ni maandiko tu itapita. Praise be to God. Hallelujah. Mnanipata? Lazima tubadilishwe nia yetu na mawazo yetu. Tuwe viumbe vipya ambavyo vyafikiria tofauti. Wewe utasoma never understanding bwana, ever learning but never understanding. Ever learning but never understanding. Si wewe ni ukienda upeleke mtoto wako shule, ever learning na understand. Unasikiaje? Akija na zero. Amepita sana ni 20%. Ndiye amepita. Alafu nakwambia let's celebrate this 20%. Unamtia mbao. Sasa mnataka Mungu a celebrate 20% ya kuelewa kwenu. You must open your mind. Be a new creature. You learn new things which you can tell people. This has nothing to do with anything. God has said so. Mungu amesema? Kabisa. Unajua, kuna jamaa mmoja nilipokuwa natoka kazi niende kwa biashara na kumtumikia Mungu. Because there are two things I wanted to do. Kumtumikia Mungu na kufanya biashara. Na mimi sifanyi biashara yote bila kuweka Mungu mbele. Nishawaambia? First thing I do, Mungu mbele, biashara inafuata. Inafuata, yeah. Because kama ukifanya biashara bila Mungu mbele, utashangaa feri. Utashangaa sana, maana yake utaipita biashara ibaki nyuma, wewe uende peke yako na hakuna kitu huko mbele. Utaacha nyuma. Lakini ukiweka Mungu mbele, haikupiti. Itakuwa shamba, ikitakupita namba shh. Go, enda na yeye pamoja. Kwa sababu yeye ndio mimi nimemwe. Wewe hauna maana, yeye ndiye mwenye maana. Kwa hivyo tembea na yeye vizuri. Yeah. Praise to God. Sasa walinichekelea sana.
Ati sasa amekuwa mjinga huyu. Nimekuwa mjinga. Mimi namwamini Mungu. Aliniambia, nikaambia mke wangu kitambo, nikifika miaka 40, ya? Muulize pale, nilikuwa nikimwambia kitambo, tukiwa nafikiri hata alikuwa hajapata mimba ya kwanza, au amepata mimba ya kwanza. Naambia mimi nikifika 40 years na retire. Sasa anacheka, anafikiri ni mchezo. But I had been told at 40 quit. Quit. Sasa mimi nishaambiwa nitashindana na yeye. Sitani na yeye mimi. At 40 you quit. I quit at 40. Kazi zilifuata nikiwa nimeretire, kazi zinanifuata ze kubwa kushinda zile ambazo ningepewa kama niko kazi. Ala. Unapewa yani umeretire, ule mshahara ungepata kwa mwezi mzima unalipwa kwa siku. Yes. Naweza kuonesha mimi proof zangu niko nazo. Alright? Kazi yangu kubwa kabisa miaka ile, miaka yetu kabisa ni kidogo. Ile mshahara wangu mkubwa ulikuwa ni 35,000 nafikiri, si ndio? British Council, eh? Ndio pesa yangu kubwa kabisa. Lakini nilipoanza consultancy nalipwa 30,000, 35 in a day. Mpaka nikaanza kulipwa mpaka 50,000 per day. Ikafika mpaka 70,000 per day. Ha! Nikaona kumbe ukimwamini Mungu usiogope, usiogope, usiogope. We enda kule unaenda ujue Mungu ndiye amekuelekeza huko. Ukifutwa kazi kubali. Brother yake iliisha. Iliisha kabisa. Huyu brother ndiye alikuwa mtu wa mwisho kubomoa kazi. Yaani yeye kazi yaisha, wanamwambia wewe utabomoa. Sasa yeye ndiye anabomoa kazi iishe kabisa. Muangalieni leo kwa nani anamfikia. Na nilimwambia kitu kimoja, siri moja. Usijaribu kula kutoka kwa washirika. Usinywe manyoya. Usile kwa washirika. Mungu unayemtumikia ana uwezo kushinda wale washirika wako. Sasa ukitemea washirika 1 2 3, watu 20 hapa, kila mtu mbao mbao, shilingi 50 50. Chakula yenyewe haitoshi. Hii chakula tunakula hapa, ile pesa mchanga haitoshi. 50 50 huwa haitoshi. Sasa alafu wewe unakaa hapo akitegemea 50 50 hapo, ungekuwa ushakwisha, umeparara. Ungekuwa ushaanza uongo. Ndio upate watu. Ushaanza kuweka come for your healing. Come for your miracle ndio waje. But now you don't, sasa hata ukiangalia, hata ukiwa na mmoja unamhubiria una wasiwasi because you are okay. God has provided for you. Haya, mnanipata? Yes. I don't know kama mnaelewa jambo. If you trust in God and he is taking you to a certain direction, don't correct him. Usijaribu kumwambia Mungu kwa nini. Why? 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 No, you're asking God why and he's the one directing you there. Yeah. So ndio mkaambiwa Paulo alikuwa na mwiba. Akaambiwa usijali huo mwiba, asiung'oi, lakini neema yangu yatosha. Si utoi, tembea nao. Ukitaka kulimpu limpu. Kwani jamaa alifanywaje yule jamaa alinyang'ana na Mungu? Aliguswa tu hapa. Eh? Aliguswa hapa mpaka kutoka siku hiyo ni nini? Ni Mungu. Praise be to God. Hallelujah. So let's accept our God the way he has come to us. All right? Praise be to God. We don't question God. We say, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. This thing I know, the future of it, watakapoona, watashangaa. Praise be to God. Yeah. Mimi ni mshahidi. Wananiona wanashangaa. Hey. Sasa brother, unakumbuka wewe nikija nikiuza barafu? Anaambia mke wangu usijali. Anaambia wewe mwanamke una wazimu. Watolewa nyumba za kifahari, wapelekwa Likoni, si una kichaa.
Na yeye nikamtizama nikaona atakubali, mara akapaka twende. Kajua basi huyu tuko naye. Sasa tuko naye. Sasa anakaa jumba moja, wale wakifika hapo wanatetemeka. Hiyo ile jumba analokaa yeye. Na bado wako vile vile vibanda vyao vya mimi naviita vibanda. Lakini siku zile ilikuwa ndio nyumba. Sababu zimezeeka. Hizo nyumba zimezeeka. Yake ni mpya. Yeah. Kwanza sasa ngoja brother, penthouse. Sasa ikiwa tayari nataka aite marafiki zake wote waje. Nishamwambia utawaita kwa nguvu. Wale walikuambia wewe usivuke huku Likoni, sababu bwana wako amekudanganya. Wewe mtu mwalimu mzima unapelekwa Likoni, wewe usikubali. Nitaka waitwe penthouse. Wakae penthouse waone kwao. Wakiwa penthouse waone kwao. Praise be to God. Because our God is able to provide for us every time. Just remember, believe in his word. Me, I believed in his word 100%. And to believe in God's word, sio kusema, now I believe. Uh-uh. Is to do those things that he expects you to do. All right? Acha niwaambie, ukiwa nimebarikiwa hivi, mtu, Faith,